Zuchu aliingia kwenye mabishano na wasanii wenzake wa kike, na hiyo yote ilikuja ni baada tu ya yeye kutaka kulinganishwa na wasanii wa kiume, yani asiweke katika categories au asishindanishwe na wasanii wa kike, kwani anawazidi level. Kwa hiyo aende akashindanishwe na wasanii wa kiume. Na wiki hii bwana, wasanii wengi wa kiume wameachia kazi nyingi sana, na Zuchu na yeye ameachia kazi yake bwana siku ya jana hapo. Sasa baada ya kuachia kazi hiyo, ni kazi ambayo imeingia kwenye trending na tayari kuna ushindani hapa. Msanii mwingine pia ambaye ameachia ni Alikiba, lakini Harmonize tumeona Nay wa Mitego na wasanii wengine wengi kweli wameachia kazi wiki hii na wiki iliyopita. Sasa ukiangalia situation ambayo inaenda na ujumbe ambao ameuweka Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, ameandika ujumbe huu akiwalenga wale ambao huenda walimjibu. Tunafahamu kuna wasanii ambao walikuja na wakamwataki Zuchu kwa kuona kama kwa nini aondoke wanawake na kwenda kushindana na wanaume. Zuchu aliweka ujumbe kwamba ashindanishwe na wanaume na sio wanawake, kwani hawamuwezi, lakini aingizwe kwenye mambo ya kushindanishwa na wanaume. Sasa kuna ujumbe hapa ameuandika baada ya kuachia wimbo huo pamoja na video, na wimbo huo amemshirikisha msanii kutokea Nigeria anaitwa Adekunle Gold, na umepokelewa kwa mapokezi makubwa, na hata ukiusikiliza ni bonge moja la international music, yani ni muziki ambao unaweza kuusikiliza kimataifa. Lakini pia msanii Adekunle ni msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa, hivyo huenda target za Zuchu au malengo ya Zuchu ilikuwa ni kwenda kimataifa zaidi. Sasa ujumbe ambao ameuandika kwenye Twitter ameandika hivi: wimbo wangu mmoja upo unapambana na mababa wenzangu, afu akaweka alama ya kucheka akimaanisha kama anacheka hivi, afu akasema keep enjoying love featuring Adekunle Gold, tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022, kesho kutwa na achia ingine kwikwi, set your reminders. Amewataka watu wake kukaa tayari, kwani kuna kazi nyingine ya Kwikwi anaiachia, na hata ujumbe aliouweka hapo amejiita mbaba, kwa sababu ukiangalia amesema mababa wenzangu, kwa hiyo naye amejiita mbaba, akilenga ujumbe wake ule ule ambao alijibiwa na Abby Chams, lakini alijibiwa na Nandy pamoja na huyu kuitwa Ruby, walionekana kama wamekuja kumjibu hivi. Sasa huenda Zuchu bwana, misimamo yake iko pale pale. Cha msingi asite basi kuna sisi story itakapozidi kuwa kubwa zaidi, basi tutakwenda kujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Ili tu usipitwe, basi subscribe. Lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa hiyo tunakuwekea habari nyingi na matukio mbalimbali yanayotokea kila siku kwenye maisha ya kila siku. Hii ni Msasa, nilikuwa na mimi KEVOOHARD. Tuende tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.